Eddie, the time has come.
Eddie, the time has come.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza. Na jana nilipata nafasi ya kuangalia mzigo wa Venom The Last Dance. Naweza kusema yani movie kwa ujumla ilikuwa iko vizuri yani. Umeona yani kama ulipenda movie ya kwanza ya Venom na vile vile kama ulipenda movie ya pili ya Venom, hii movie ya tatu pia utaipenda. Ila naweza kusema hii movie ya tatu kidogo ilikuwa bora zaidi kuliko movie ya kwanza, na movie ya kwanza ilikuwa bora zaidi kuliko movie ya pili. Na vile vile pia naweza kusema yani movie yani kama ilivyoandikwa yani Venom The Last Dance, yani kuna vitu fulani ambavyo vimetokea kati ya Eddie pamoja na Venom, ndio maana ikaitwa Venom The Last Dance. Na vitu fulani hivi vya kuhuzunisha fulani hivi, ila yani ingawa ni Last Dance, ila vile vile pia inafungua milango ya vitu fulani hivi ndani ya ulimwengu wa Sony Universe. Na kitu kikubwa kabisa ambacho Sony wamekifanya katika hii movie ya Venom The Last Dance ni kumintroduce kiumbe mmoja hivi anaitwa Knull. Unaona, na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri ulimwengu wa MCU au ulimwengu wa comics, tunafahamu kitu kimoja kwamba Knull ndo kama Mungu, umeona, ambaye aliumba hivi viumbe ambavyo vinaitwa symbiote. Umeona, na vile vile pia kama ulicheki movie ya Thor 4, Thor Love and Thunder, umeona kuna kiumbe kimoja tukutana nacho kinaitwa Gorr the God Butcher. Umeona, na Gorr the God Butcher kama tunakumbuka alikuwa na panga moja hivi linaitwa All Black. Umeona, sasa panga All Black sasa liko limetengenezwa na kiumbe ambaye anaitwa Knull. Umeona, kwa kinavyoonekana sasa wa jamaa Sony sasa wameitumia hii movie ya Venom, umeona, kumintroduce huyu Knull, na inavyoonekana huyu Knull sasa ndo atakuja kuwa kama adui mkuu fulani hivi katika ulimwengu wa Sony Marvel Universe. Umeona mpaka hapo. Kwa inavyoonekana yani huyu Knull atakuja kuwa kama Thanos fulani hivi, au vile vile pia huyu Knull anaweza kuwa kama yani Kang the Conqueror kama tulivyoona katika ulimwengu wa MCU kupitia Multiverse Saga. Na vile vile pia hii movie sasa ni movie ya mwisho kwa Tom Hardy kuplay kama Venom katika ulimwengu wa Sony Universe, kwa sababu jamaa yani Tom Hardy alisaini mkataba yani kupitia movie mbili, yani kupitia movie tatu, movie ya kwanza ya Venom, movie ya pili ya Venom pamoja na movie ya tatu ya Venom. Kwa hatujui sasa movie ya nne ya Venom itakuwa inahusu nini, au kama jamaa watampa mkataba mpya au vipi. Ila kwa jinsi movie ilivyoishia yani kabla tujaona post credit scene tulikuwa tunajua bwana huu ndio utakuwa mwisho wa Venom pamoja na Tom Hardy. Umeona ile inavyoonekana sasa kupitia post credit scene kuna uwezekano mkubwa tukapata movie ya nne ya Venom. Uwezekano huo upo kabisa. Na vile vile nadhani ndio utakuwa muda mwafaka sasa wa connect story ya Venom pamoja na Spider-Man aka Peter Parker, kwa sababu kwa washikaji ambao tumekuwa na movie za zamani kabisa za Spider-Man, tunakumbuka Spider-Man 3 ile ya zamani kabisa, ile adui mkuu alikuwa ni Venom. Umeona? Sasa tunataka tuone ule uhusiano ule wa Venom pamoja na Spider-Man. Na hii kitu sasa kidogo hapa kuna kama ukakasi fulani hivi. Umeona, je, movie inayokuja sasa kupitia Sony Universe itakuwa inahusu nini? Umeona, movie ya Venom Part 4 itakuwa inahusu nini? Na vile vile pia kuna wasiwasi fulani hivi kwa sababu washikaji wa MCU pia wana mpango kutengeneza movie ya nne ya Spider-Man ambayo itaconnect sasa pamoja na Venom. Kwa hatujui sasa Sony watatuletea movie gani ya Venom pamoja na Spider-Man, na vile vile hatujui sasa jamaa wa MCU watatuletea movie gani pamoja na Venom. Na vile vile jinsi movie ilipoishia yani ingawa okay, sitaki ni spoil kwa sababu kitu nitaelezea vizuri yani katika full breakdown. Umeona kuna character wengine ambao wamekuwa introduced. Yani kama tulivyoona katika movie ya pili tulipata symbiote nyingine inaitwa Carnage. Umeona ile vile vile pia katika hii movie yetu sasa ya tatu kuna masymbiote wengine sasa yani umeona tuliwaona yani. Umeona kuna symbiote mmoja kabisa yani naona yani huyu wa ukweli yani ana zile power fulani kama the Flash yani. Umeona kwa inavyoonekana sasa yani Knull atakuja duniani hapa kwa ajili ya kufanya revenge fulani katika dunia yetu hii, umeona. Ila star mwingine sasa katika ulimwengu wa Venom ndo atakuwa huyu mdada yani. Kuna mdada fulani hivi umeona, nitaelezea vizuri, sitaki niwaharibie watu ambao hawajaangalia hii movie. Umeona. Kwa ujumla naweza kusema yani movie ilikuwa vizuri na tutarajie vitu vingi sana kutoka katika Sony Universe. Na cha kuongezea tu ni kwamba ni kama sijafanya review ya Venom 3 ya The Last Dance, nitafanya review ya Venom ya kwanza pamoja na Venom ya pili. Umeona, yani kati ya Jumatatu hadi Ijumaa nitafanya review ya hizo movie mbili. Unaona, Ijumaa nitaangalia movie ya Venom 3 kwa mara ya pili. Umeona, baada hapo Jumamosi nitapiga review ya Venom 3, na baada hapo Jumapili tutapiga breakdown ya post credit scene, kwa sababu hizi post credit scene kama nilivyosema sasa ndo zinaelezea yani uwanja mzima sasa, umeona, wa Sony Universe wanaelekea sehemu gani yani.
Na kwa upande mwingine pia naweza kusema yani katika movie yetu ya Venom hii part 3 aka Venom The Last Dance, yani story ilikuwa iko vizuri yani story ilikuwa iko very structured, na vile vile yani tutafahamu vizuri yani kwa nini hasa, kwa nini yani hawa symbiotes walichomoka kutoka duniani kwao huko na kuingia moja kwa moja katika uso wa dunia. Yani in short tutafahamu vizuri kabisa kwa nini Venom alichomoka kutoka nje ya dunia na kuja duniani kwetu hapa. Umeona? Kwa hiyo katika hii movie yetu sasa hii part 3 itaelezea, tutajua ni sababu gani hasa. Umeona? Vile vile tutafahamu kwamba yani kuna masymbiote wengi zaidi, umeona, ambao walichomoka kutoka katika dunia yao na kuja katika dunia yetu. Na vile vile tutajua yani kwa nini sasa yani kuna viumbe vya ajabu yani vilikuwa vikichomoka huko vilikotoka na kuingia duniani. Umeona hivyo viumbe mzima mzima yani ndani viumbe fulani ambavyo yani kama yani ni ngumu yani kuwaua yani, umeona. Na vile vile yani movie yetu ilikuwa na moment fulani hivi kama za Terminator yani. Umeona jinsi ya kuwaua wadudu yani inabidi ufanye sacrifice ya aina fulani hivi, umeona. Kwa kuna vibe fulani ambayo nilipata vibe za Terminator yani, umeona. Vile vile pia hii movie yetu tulipata kuona version nyingine ya Mordo yani, umeona, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunajiuliza huyu mchizi hapana, tumeona sehemu nyingi, tumemuona kama Mordo, tumemuona katika movie ya nani au ya Doctor Strange 2 Multiverse of Madness. Kwa hiyo humu pia mchizi tunamuona, ila ni mchizi alikuwa ni kamanda yani katika jeshi fulani ambayo ile jeshi lilikuwa special kabisa kwa nia ya kuwalinda hawa masymbiotes, umeona. Kwa ujumla yani movie iko fresh yani iko structured kama nilivyosema, na kwa washikaji ambao wanapenda issue za science fiction wataipenda hii movie. Na vile vile pia kuna issue fulani ambayo tuliiona yani kuna cameo za aina fulani hivi, tulimuona Lizard kama unakumbuka, yani katika trailer yetu tulimuona Lizard, umeona akiwa ndani ya gari akiwa na watu fulani hivi, umeona. Kwa vile vile pia yani hatujui kwa nini yani walimweka mchizi Lizard katika hii movie yani maybe kuna connection huwezi jua yani labda kuna kitu ambacho Sony wanajaribu kutengeneza, ile kiuhalisia yani Lizard ambayo tumemuona hapa yani alikuwa na kazi fulani tofauti kidogo yani sio adui, umeona, yani ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo kitu sitaki ni spoil, umeona. Nitaangalia tena movie Ijumaa, umeona, baada ya kuangalia movie Ijumaa nitakuja na full review, umeona. Ile in short yani umchizi Lizard yani alikuwa iko fresh na familia yake nini, umeona. Vile vile yani kwa washikaji wale yani sababu hii movie inahusu mambo ya alien, umeona, kwa washikaji ambao wanapenda science fiction na washikaji ambao wanapenda comics na movie mbalimbali, ni movie ambayo inahusu alien na uvamizi wa viumbe kutoka nje ya dunia yani, umeona. Kwa hapa kuna zile confusion fulani hivi kati ya watu ambao wanaishi duniani pamoja na masymbiote. Je, wa masymbiote wamekuja duniani kwa ajili ya kutuokoa au vipi yani? Umeona. Kwa ni issue fulani ambayo iko very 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 complex yani, umeona. Kwa hiyo ndani pia utajaribu kuelezea yani, umeona, kwa njia pekee sasa ya kuamudu viumbe hivi, umeona, kutoka nje ya dunia ambavyo vilikuwa vinaitwa Xenophage, kama Xenophage vilikuwa vinaitwa Xenophage. Njia pekee sasa ya binadamu kuweza kupambana na viumbe ambavyo vinaitwa Xenophage ni kuungana nguvu na symbiotes, umeona. Ila kwa ujumla naweza kusema yani story ilikuwa iko vizuri, ile ilikuwa iko very fast yani, umeona, ilikuwa very fast. Natamani yani tupate movie nyingi zaidi ambazo zinahusu ulimwengu wa Venom pamoja na masymbiote ya pamoja na Knull. Na kama nilivyosema yani huyu jamaa ambaye anaitwa Knull au kiumbe ambacho kinaitwa Knull yani kita play part kubwa sana katika ulimwengu wa Venom, umeona, Sony Universe, umeona. Na kitu kingine kubwa kabisa ambacho cha kujiuliza ambacho kidogo hapa nina wasiwasi nacho yani, kwa sababu tumemuona Knull hapa katika ulimwengu wa Sony Universe. Je, huyu Knull sasa utamchukua na kumuingiza katika ulimwengu wa Marvel? Hilo ndio swali kubwa yani. Kwa mpaka sasa hivi nini hatujui yani. Na vile vile inavyoonekana yani kuna kama bifu fulani hivi, umeona, kati ya Sony Universe pamoja na Marvel Universe, umeona, kupitia hizi characters za Venom, kupitia hizi character kama za Spider-Man. Kwa hatujui jamani wanaelekea uelekeo gani. Umeona, kwa ujumla movie ilikuwa iko vizuri, umeona. Kama una hela yako unaweza kaamua kwenda kucheki theater hapo Mlimani City, sehemu yoyote ukaenjoy. Kwa movie ilikuwa iko fresh. Ijumaa nitaangalia tena, baada hapo nitakuja kuletea full review, umeona, ya hii movie. Ile in short movie ilikuwa iko vizuri yani. Umeona kuna information kibao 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 kibao. Umeona. Kwa next time nini mpango mzima. Stay tuned.